Ahlan wa sahlan wa marhaban. Hujambo mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya redio China Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia hii leo. Masoko ya dunia huenda yakahimili shinikizo kutokana na vikwazo vya ushuru vya Marekani, ndege ya kiamfibu AG600 ya China kujiandaa kuingia sokoni, na zoezi la kijeshi la kimataifa Aman 2025 lafanyika Pakistan. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwish. Ingawa ushuru unaopendekezwa na Rais wa Marekani Donald Trump huenda ukavuruga biashara ya kimataifa, masoko yanaweza kuhimili shinikizo hizo kutokana na uhusiano wa kimataifa. Haya ni kwa mujibu wa Profesa Michael Spence, mshindi wa tuzo ya Nobel ya uchumi. Simiyu Wanjala anaarifu zaidi.
Katika mahojiano ya hivi karibuni na China Global Television Network CGTN, Spence alieleza kuwa malengo ya Trump ya kulinda uchumi wa Marekani yanaweza kuathirika kutokana na utegemezi wa Marekani kwa uchumi wa nchi za kigeni, hususan majirani zake.
If you put up tariffs, you probably will have some shift in economic activity, actually several. So one shift is, with respect to nearby trading at the margin, you'll get a shift into the United States. But that can only go so far. I mean, Mexico is a very important trading partner. These economies are so different that shifting what Mexico does and exports to the United States into the United States is a very costly proposition. So there's a limit to that.
Athari za ushuru unaolenga nchi maalum huenda zikapunguzwa zaidi, kwani wauzaji bidhaa watapata njia za kuiepuka.
The other thing that's going on very dramatically in the global economy is that markets in the private sector are very flexible. So when you put up barriers, they quickly find a way around them. So Chinese manufacturing entrepreneurs are, to use the Chinese phrase, going out, which means their foreign direct investment is going into lots of places where you do at least some of the manufacturing there. You get a, you know, pass the test of the rules of origin. And then, so you're shuffling stuff around, but eventually a lot of that stuff will end up coming into the United States because it's not directly impacted by the tariffs that caused it in the first place.
Mtaalamu huyo wa uchumi pia alisisitiza kuwa vitisho vya ushuru vina uzito mdogo katika dunia ambapo nguvu ya kibiashara zimekuwa zikienda sambamba.
In multiple ways, everybody's more resilient than they used to be. China's more resilient, it's richer, it has a richer array of diversified trading partners. If you go back 25 years, most of the developing world either had low incomes or low middle incomes and were much more dependent on the developed countries for their markets. Now you have a very large group of Asian nations trading with each other in a relatively open system. So I think everybody's starting from a position of relative strength, and that actually helps.
Ndege inayoweza kutua ardhini na kwenye maji AG600 ya China inaandaliwa kuingia sokoni baada ya mafanikio katika majaribio. Ndege hiyo aina ya AG600M iliyoundwa na China kwa ajili ya shughuli za uokoaji wa dharura inatarajiwa kuingia sokoni katika robo ya kwanza ya mwaka huu baada ya kukamilisha kwa mafanikio majaribio kadhaa mapema mwezi huu. Jacob Mogoa ana maelezo zaidi.
Familia ya ndege za AG600 ni sehemu muhimu ya juhudi za China kuimarisha uwezo wake wa kukabiliana na dharura. Hii ni ndege ya kwanza kubwa ya aina yake kutengenezwa ndani ya China kwa madhumuni maalum kama kuzima moto, uokoaji baharini na operesheni za misaada ya maafa. Kwa sasa uzalishaji wa ndege tatu zilizoboreshwa za AG600 unaendelea kwa kasi katika kiwanda cha Zhuhai mkoani Guangdong, kusini mwa China.
Wakati wa sikukuu ya mwaka mpya wa China, shughuli za kiwandani ziliendelea bila kusimama, huku zaidi ya wafanyikazi 300 wakifanya kazi kwa bidii kukamilisha mkusanyiko, majaribio na marekebisho ya mwisho ya ndege hizo. Ndege hizi mpya zinatokana na teknolojia ya mfano wa kwanza wa AG600, lakini zimeboreshwa kwa kiasi kikubwa, hasa kwenye mifumo ya kuzima moto na udhibiti wa safari ya anga. AG600 sasa ina mfumo wa kisasa wa udhibiti wa safari za fly by wire pamoja na avioniki zilizounganishwa kwa ufanisi zaidi. Zaidi ya hayo, vipuri vyote kuanzia injini hadi mifumo muhimu ndani ya ndege vimetengenezwa kikamilifu nchini China. Mnamo Februari 3, siku ya sita ya mwaka mpya wa Kichina, ndege hiyo ilifanya majaribio makali katika kituo cha majaribio ya safari za anga kilichopo Pucheng katika mkoa wa Shanxi, kaskazini magharibi mwa China. Majaribio hayo yalihusisha uigaji wa itilafu za udhibiti wa safari, vipimo vya hali ya barafu na ukaguzi wa mifumo mbalimbali. Mafanikio ya majaribio haya yamethibitisha usalama na utendaji wa ndege hiyo, kuweka msingi imara wa juhudi za kupata cheti cha usalama wa safari za anga. AG600 inatarajiwa kuwa na mchango mkubwa katika misaada ya maafa, hasa katika maeneo ya mbali au yenye mazingira magumu kufikiwa kutokana na uwezo wake wa kuruka angani na kutua juu ya maji.
China inapanga kuchukua hatua madhubuti mwaka huu ili kuimarisha uwekezaji wa kigeni. Mpango wa utekelezaji wa mwaka 2025 umeidhinishwa ukilenga kuboresha mazingira ya uwekezaji na kuimarisha uchumi wa kimataifa. Tuungane na Tom Wanjala kwa taarifa kamili.
Mpango huo uliopitishwa katika mkutano wa Baraza la Taifa siku ya Jumatatu wiki hii unasisitiza kuwa makampuni ya kigeni yana mchango mkubwa katika kuunda ajira, kuimarisha mauzo ya nje na kuboresha viwanda. Kwa mujibu wa mpango huo, China itaendelea kufungua uchumi wake kwa utaratibu, kupanua programu za majaribio katika sekta mbalimbali na kuondoa vizuizi vyote vya upatikanaji wa masoko kwa wawekezaji wa kigeni katika sekta ya uzalishaji. Zaidi ya hayo, serikali ya China imeeleza kuwa itaimarisha mpango wa majaribio wa uwazi zaidi katika sekta ya huduma na kupanua orodha ya viwanda vinavyohamasisha uwekezaji wa kigeni. Tangu mwanzoni mwa mwaka wa 2024, China tayari imechukua hatua kadhaa za kupanua ufunguzi wa masoko hasa katika sekta ya mawasiliano ya simu yenye thamani ya juu na huduma za afya. Vizuizi vyote vya uwekezaji wa kigeni katika sekta ya uzalishaji vimeondolewa, huku orodha ya viwanda vilivyokuwa marufuku kwa wawekezaji wa kigeni ikipunguzwa kutoka 31 hadi 29. China inaendelea kuimarisha mazingira yake ya uwekezaji, ikiwahimiza wawekezaji wa kigeni kuwekeza upya faida zao ndani ya soko la China na kushiriki kikamilifu katika uwekezaji wa hisa. Mpango huo pia unajumuisha hatua za kuboresha kanuni zinazosimamia ununuzi na muunganiko wa makampuni ya kigeni.
Zoezi la kijeshi la kimataifa Aman 2025 limeingia katika awamu yake ya pili huko Karachi, Pakistan, likilenga usalama wa baharini na ushirikiano wa kimataifa wa wanamaji. Zoezi hili linahusisha nchi 60. Caroline Nasoro anaripoti.
Zoezi la kijeshi la kimataifa linaloitwa Aman 2025 limeingia katika awamu yake ya pili ya mazoezi ya baharini likijumuisha vifaa vipya vya majini, operesheni za pamoja dhidi ya uharamia, uokoaji na ulinzi wa anga huko Karachi, Pakistan.
All the nations who are interested in peace and they want to contribute effectively in maintaining peace at maritime domain, they are here.
Mazoezi haya ya baharini yamefuatia awamu ya kwanza ambapo washiriki walifanya mashauriano, majadiliano na ziara kwenye meli ili kuimarisha uelewano wa pamoja. Zoezi hili limewaleta pamoja rasilimali za wanamaji na anga, vikosi maalum vya operesheni, Timu za majini na wajumbe wa ngazi ya juu kutoka nchi 60 zinazoshiriki.
Ni heshima kubwa kwangu kushiriki katika mazoezi ya Aman kama mwakilishi wa China. Kulingana na mahitaji ya nyumbani, tunaamini kwamba ushirikiano wa baadaye kati ya majeshi ya majini ya nchi zetu mbili utaendelea kupanuka na kuimarika.
China imetuma kikosi cha wanamaji ikiwa ni pamoja na meli ya kivita ya makombora ya Baotou na meli ya usambazaji Gaoyouhu kushiriki kwenye zoezi hilo. Mkuu wa jeshi la wanamaji la Pakistan Naveed Ashraf amesema ushiriki wa China kwenye zoezi hilo ni ishara ya ushirikiano wa kimkakati kati ya nchi hizo mbili.
We have a unique relationship between the two navies. I always say we are two nations and one navy, and we are working together for the common purpose of maintaining security and stability at sea.
Wakati masuala ya usalama wa kanda yanazidi kuongezeka katika Bahari ya Hindi, Aman 2025 inatumika kama jukwaa muhimu kwa mataifa kuboresha uwezo wao wa kulinda njia za baharini za kimataifa.
Pakistan is emerging as a hub of regional connectivity through the China-Pakistan Economic Corridor, CPEC, which is the flagship of President Xi Jinping's Belt and Road Initiative, BRI, that has brought together over 150 countries. So what we are doing is landlocked countries in Central Asia, for example, they are becoming land-linked through the BRI and CPEC, the port of Gwadar.
Vikosi vya uhandisi na matibabu vya China vya ulinzi wa amani vya 15 katika mji wa Wau, Sudan Kusini vimefanikiwa kupita tathmini ya mazingira ya Umoja wa Mataifa ya misheni ya Umoja wa Mataifa Sudan Kusini, yaani UNMISS, Ijumaa na kupata cheo cha heshima cha kambi ya kijani. Hii hapa habari niliyoiandaa.
Mradi huu unalenga kuboresha viwango vya mazingira katika maeneo ya kazi ya UNMISS, kulinda mazingira ya ikolojia ya Sudan Kusini na kuboresha picha nzuri ya Umoja wa Mataifa katika eneo hilo. Katika tathmini hii, kambi zinapewa viwango vitatu: kijani, manjano na nyekundu, ambapo hadhi ya kambi ya kijani inatoa msamaha wa mwaka mmoja kutoka kwa ukaguzi.
Tumekuwa tukiboresha mara kwa mara mazingira ya kambi yetu, kuboresha vifaa vya kuishi na kuhakikisha usalama wa kiikolojia katika eneo la ulinzi wa amani wakati wa kutekeleza majukumu yetu.
Wakati wa tathmini, timu ya mazingira ya Umoja wa Mataifa ilifanya ukaguzi wa kina wa usimamizi wa maji, usimamizi wa maji machafu, utupaji wa taka ngumu, usimamizi wa taka hatari, matumizi ya nishati, uhifadhi wa rasilimali za asili na mawasiliano ya mazingira. Vikosi vya walinda amani vya China vilikidhi vigezo vyote vya kambi ya kijani. Tangu walipoanza kazi yao Sudan Kusini mwishoni mwa Desemba mwaka 2024, kikosi cha uhandisi cha China kimekamilisha majukumu kadhaa muhimu, ikiwa ni pamoja na kupima uwanja wa ndege, matengenezo ya barabara na kuboresha barabara kuu. Vilevile wamefanya kazi ya kutengeneza barabara za usambazaji, kuhamisha kambi za wakimbizi na kujenga makazi ya chini ya ardhi. Kikosi cha matibabu kimewatibu wagonjwa 310 na kufanya upasuaji 11 na kupata kutambuliwa kwa upana kutoka UNMISS kwa michango yao bora.
Naam. Na kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China leo, Zakia Peng anatufahamisha kuhusu bwawa la Daxihaizi lililoko kaunti ya Yuli ambalo sasa limesaidia kubadilisha ekolojia katika sehemu ya chini ya mto Tarim mkoani Xinjiang.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Bwawa la Daxihaizi lililoko kaunti ya Yuli, wilaya ya Bayingol, Mongol, mkoani Xinjiang, kaskazini magharibi mwa China, limebadili matumizi yake katika miaka 20 iliyopita na kuruhusu maji kumwagika na kufikia sehemu ya chini ya mto Tarim, na hivyo kuchukua nafasi muhimu katika kurejesha ekolojia kwenye kanda hiyo. Bwawa la Daxihaizi ilijengwa katika miaka ya 1950 na 1960 na liliwahi kuchukua nafasi muhimu katika umwagiliaji wa mashamba katika sehemu ya chini ya mto Tarim. Eneo lake ni la kipekee sana. Jangwa la Taklamakan liko upande wake wa kusini na jangwa la Kumtak liko upande wa kaskazini. Katika siku za mwanzo, bwawa hilo sio tu lilitoa maji kwa ajili ya mwagiliaji, lakini pia lilisaidia maeneo jirani ya misitu. Katikati ya karne ya 20, maendeleo makubwa na matumizi ya sehemu za juu na katikati za mto Tarim yalisababisha upungufu mkubwa wa maji katika sehemu ya chini na mara nyingi kuliacha bwawa hilo bila hifadhi ya maji. Maji ambayo yangeweza kuhifadhiwa yalipewa kipaumbele katika umwagiliaji wa mashamba yaliyoko jirani, usimamizi wa mifereji ya mito na ujenzi wa vituo vya kuratibu uhifadhi wa maji katika maeneo ya milimani. Juhudi hizo zililenga kuratibu mtiririko, kuhifadhi maji kutoka misimu ya mvua kwa ajili ya matumizi wakati wa kiangazi, kukuepusha na kuhifadhi maji yanayotokana na mafuriko na kuhifadhi maji. Kuanzia mwaka 2004, bwawa la Daxihaizi lilifanyiwa marekebisho ya utendaji na hatimaye kuokoa nafasi yake katika mfumo wa kilimo cha umwagiliaji. Kazi za umwagiliaji ambazo awali zilikuwa zinashughulikiwa na Daxihaizi kwa sasa zimebebwa na bwawa la Chala lililoko umbali wa kilomita 100. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Naam mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Jiunge nasi ili kujifunza maneno, misemo na tamaduni mbalimbali za Kichina. Endelea kujifunza.
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote.
第六课，你的个子真高。
Sikiliza rekodi na usome.
头发，头发，眼睛，眼睛，耳朵，耳朵，鼻子，鼻子，手，手。
Sasa tutajifunza maneno mapya. Tafadhali soma baada ya sauti zilizorekodiwa.
大，大，小，小，长，长，真，真，的，的，高，高，个子，个子。
Kinachofuata tuangalie matumizi ya maneno haya.
的的。
妹妹的眼睛。
妹妹的眼睛。
小小。
她的眼睛很小。
她的眼睛很小。
大大。
爸爸的手大不大？
爸爸的手很大。
长长。
他的头发长不长？
他的头发很长。
个子个子。
哥哥的个子高不高？
哥哥的个子很高。
真真。
大象的鼻子真长。
大象的鼻子真长。
高高。
长颈鹿的个子真高。
长颈鹿的个子真高。
Nyoka mwenye tamaa. Nyoka mdogo alipotea msituni na kuna vichaka vingi vinavyozuia njia yake. Kichaka kitatoweka unaposoma herufi za Kichina kwa usahihi na nyoka mfupi atakuwa mrefu. Tafadhali msaidie kutoka nje ya mzingile.
小。高。大。真。的。个。长。
Bahatisha. Bahatisha ni sehemu gani ya mnyama huyu na utaje jina la mnyama.
这是什么？
鼻子。
大象的鼻子。
大象的鼻子。
这是什么？
耳朵。
猫的耳朵。
猫的耳朵。
这是什么？
眼睛。
鱼的眼睛。
鱼的眼睛。
这是什么？
头发。
他的头发。
他的头发。
这是什么？
手。
他的手。
他的手。
Kazi ya nyumbani ya leo ni kusoma maneno mapya. Kesho tutaendelea kucheza michezo ya maneno.
再见。
Naam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake, na kufikia hapa mtazamaji, ndipo tunapohitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaondoka, chukua hii: samaki wa mapambo haliwi. Mimi ni Khamis Darwish, maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.